Yes, all about Marioo na Alikiba ni kama vile hii combination tayari wameshai bless up, na leo bwana Marioo ametubless na ngoma mpya ambayo amemshirikisha msanii Alikiba na ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Love Song. Sasa tunafahamu kuhusiana na ujio wa ngoma hii hapa, Marioo alitusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram na zile picha ambazo alitusanua akiwa location na msanii Alikiba, lakini kuna clip ambayo ilikuwa ikitrend kupitia mitandao ya kijamii akiwa anazungumza na Quick Rocka kwamba ngoma ambayo anakwenda kuiachia kesho ambao ni hii leo ni ngoma ambayo isipohit atampasia Tanzania shillings milioni 3 Quick Rocka kama ngoma hii isipohit ambayo amemshirikisha msanii Alikiba. And finally is over, ngoma imetoka na mashabiki wanaenjoy kupitia digital platform za msanii Marioo Bari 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 Nation na ametubless up na love song. Sasa hii inakuja baada ya Marioo kukutana na Alikiba kupitia joint tatu up this time. Tunafahamu kuhusiana na ile I Miss You record joint ambayo inapatikana kupitia ile album ya The Kid You Know ya kwake Marioo, lakini tukamwona pia Marioo na Alikiba kupitia Mkwaju wa Sumu ambao ni mkwaju ambao amewimba msanii Alikiba na hapa amemshirikisha Marioo. And kama haitoshi bwana, amekuja tena na mkwaju ambao unakwenda kwa jina moja tu la Love Song na tayari Marioo amesha upublish kupitia digital platform zake. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu kuhusiana na combination. Kumekuwa kuna combination kadhaa kadhaa kuhusiana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava, tukizungumzia combination ya Jux, tukitoka kwenye Sugua, Up This Time Enjoy, lakini kuna combination kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny Vanny Boy kuanzia kule kwenye Matetema ama kwenye Tetema kule tunafahamu Mwanza, lakini pia mangoma mbalimbali ambayo Rayvanny alikutana na msanii Diamond Platnumz, and this time lina introduciwa combination nyingine la kibabe kabisa ni kati ya Marioo na msanii Ali Kiba Toto Badi, na leo bwana ametuachia na love song, moja kati ya ngoma ambayo ina trend kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini tunakumbuka kwamba Marioo alitusanua kwamba hii ngoma ataiachia tarehe 28, na tarehe 28 tunafahamu kwamba ndio siku ambayo Zuchu malkia mziki wa Bongo Flava naye alitusanua kwamba anakwenda kuachia ngoma. Ndio tuseme kwamba Marioo ameogopa ile battle na Zuchu kwa siku hiyo ama inakuaje? Leo tarehe 27 Marioo ameachia kumwachia Zuchu tarehe 28 na yeye aweze kuachia ngoma yake. Sasa mimi waga napenda kusoma comment, kama ngoma ni kali bwana nitakuja kuifahamu kupitia uwanja wa comment kwa wale ambao wamekuja kucomment. Sasa kuna huyu dada Itamasha Love amekuja comment moto, akaandika brothers, akamtagi Marioo, lakini kuna comment ya Shivo Gift anakuambia tuoneane huruma na masikio yetu jamani, ui mara mapiano nao ni mahaba. Lakini kuna comment ya platform anakwambia bado yuko love sana siku hizi. Lakini kuna comment ya Petit Mane wa kuacha anakwambia yeke ka emoji za moto. Kuna comment ya Reliving anakwambia alo, akamtagi Marioo. Lakini kuna comment ya Baba Rema anakwambia Marioo and King Kiba, you guys are most wanted, why are you killing in every beat wa akwambia but a true meaning of good music unaipata kwa Marioo, lakini pia na Alikiba. Lakini kuna comment ya Jaiva anakwambia love song. Lakini kuna comment ya Lone Boy anakwambia Lee X Vani. Lakini kuna comment ya Kiredio anakwambia badi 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 badi. Kuna comment ya Real Boy Sean anakwambia this is a Marioo I know. Lakini kuna comment ya Juma Mastori anakwambia ngoma ya kwenda. E bana, kwa comment ya watu waliokuja comment kupitia uwanja comment kwa upande wa Marioo kwa ile ngoma ambayo ameweza kuiposti haina muda mchache kupitia ukurasa wa Instagram, ni kama vile mashabiki wamebless tayari, wameikubali ngoma 100% na kuenjoy good music kutoka kwa msanii Marioo na King mwenye mziki wake, namzungumzia Ali Kiba. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Mwezi wa saba ulikuwa moto sana, ulikuwa moto sana kupitia mitandao.